Swala lenyewe, mtu amekwenda Maka na haisi namna ya kuhiji, haisi lolote, haisi lolote. Sawa, mekwenda watu huzunguka naye huizungukia tu, ukizie kama kondoo kwenda malishoni, wendeme tu, twakikona huku na huko na huku, lakini haisi afanyalo nini wala nini wala nini, hukumu yake nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia talabul ilmi faridhatu, kutafuta elimu. Ukiwa wewe kwenda hija ni lazima utafute elimu ya kwenda hija. Sasa yao si lazima usome hija, lakini ukiwa imekupasa kwenda hija lazima usome hija, sababu uyue namna ya kufanya. Ndipo pale mimi nikawaambia kwamba insha Allahu taala, manake mimi pia natukua mahujaji nataka kwenda hija, mimi pia utaka kwenda na yoyote, nimetoa ni ruhusa, wewe nenda na yoyote, lakini baada ya Ramadhani inshallah nitawatangazia rasmi lini nitaanza darasa la kufundisha ibada ya hija, namna tukahiji. Ndo wewe hata kama hukuazimia kwenda, pengine kuna siku ya siku mara utaona Mwenyezi Mungu amekupiga yua. Waswahili kuambia ule amepigwa tochi, sio mwanga wa tochi ni mdogo, kuna wengine Mungu wapiga yua. Ona yeye Mungu akupiga mwanga wa yua. Tochi ni hizi za chaji, mara kumbe ilikuwa ni ile chaji ya mwisho mwisho ikiwaka paa imezima, lakini ukapigwa mwanga wa yua, minal faizina. Makosa ni yako, utoke hapa mpaka Maka hukuifundisha namna kuhiji. Dharura pale tukwambia ni lazima uifundishe. Nakumbuka kisa kimoya, watu walikuwa wakisafiri kwenye jahazi. Sasa kuna shekhe moya humtiriri nahudha, nahudha mwiwa, nahudha ni ule apekao kile chombo. Nahudha, umesoma nahau? Nahudha mwambia amesi kusoma. Basi wewe kwenye maisha wewe huna maana. Yani nahau muhimu mno. Akamwambia nahau muhimu mno. Nahudha, umesoma balagha? Sikusoma. Basi wewe huhesabiwi katika mujtamai wewe. Hiyo balagha muhimu. Aha. Nahudha, umesoma mantiki, logic. Mantiki ni logic. Umesoma logic? Basi wewe huwezi kuwafahamu watu wala huwezi kuwafahamisha watu kitu. Basi safari mara dharuba limeanda. Dharuba, chombo sasa kihenda mirama, yani hutwekwa chikituliwa kwa mawimbi. Nahudha mwambia shekhe, umeifundisha koa? Yani wajua kuogelea? Shekhe mwambia mimi sikuwahi. Akamwambia wewe ndio umeukosa uhai basi. Hizo nahau zako leo utaziona. Kila mahala kuna mahala pake. Wewe nahau unaita mimi nahau baharini, utaona wewe. Sasa na wewe wenda kuhiji, fundishe kuhiji. Utaingia birikani kwenye swimming pool bila kuifundisha kowea? Tazama baba. Sio silaumu watu. Sikuyua kwamba ukiingia utazama. Wewe uliwaia kwamba wewe samaki. Kwa hiyo na hija, angalia subhanallah. Amali ya hija kama amali ya kuoga. Lau kama mwalimu kila siku wafundisha kuoga kwenye ubao hapa, mkiingia birikani mtazama. Guarantee. Wewe uitose kisha fanye yao ufanye, nenda kaingia angalie. Utakunwa mai. Wewe amali ya hija na husomeshwa, na ukenda kule lazima mwanzo mwanzo zitakudangamaniza. Na umesomeshwa, haya ukusomeshwa. Maana mimi nakupa experience kwamba sisi wenyewe tumesoma, tukenda hija tumesoma na tumeisomesha hiyo hija. Lakini ukisha kuingia kwenye ground floor lazima mwanzo. Sasa lakini sema hukusaidia nini? Kwamba utarecall. Mwanzo utafanya hivi. Ile hivi ndio hii. Ile ilikuwa nikizungumzia, ndio hii. Itakusaidia. Lakini ati useme wende tu hivi hivi. Kwa hiyo ukenda kufanya hija bila ya kusoma, makosa ni yako. Kwa hiyo mimi insha Allah taala nimeazimia, mimi hutukua watu kwenda hija, atakaye kwenda kama atapendelea twende pamoja aweza kuwasiliana na mimi, na ambaye anaye wa kwenda na yeye Mwenyezi Mungu amwafikie. Mimi nitaweka somo hapa la kufundisha watu kwenda hija hapa msikitini. Wale wanifuatao kwenye Facebook watalipata insha Allah taala, na wale watakao kuwafikiwa watakuja hapa, tutatangaza ni lini rasmi, maanake mpaka tumalize Idi sita. Tukisha kumaliza Idi sita tutawatangazia watu inshallah, tutawaambia watu wa Radio Rahma watangaze ili lini Darasa la kujifundisha amali namna ya kuhiji. Mwenyezi Mungu atuweke hai na uzima, Mwenyezi Mungu atubarikie. Nafikiri tosha hapa inshallah, kama kuna masuala mengine na ya watu kesho insha Allah taala.